Kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hongereni kwa siku hii ya leo, Mungu ambao amepa kibali cha kuwa hemani mwake. Hebu tumshangilie Mungu kwa vigelegele na makofi, maana ni kwa neema yake tu sisi kuwa mahali hapa. Haleluya, wateule wa Mungu. Basi na mimi pia namshukuru Mungu kwa kibali kingine alichoachilia juu yangu siku hii ya leo kuwa mahali hapa, ni kwa neema yake tu. Haleluya kanisa. Wako waliotamani kuwa mahali hapa kama wao ulivyo, lakini wengine wamepata ajali, wengine ni wagonjwa, wengine hawajiwezi, lakini sisi Mungu ametupa neema na kibali cha kuwa hemani mwake. Hebu tumshangilie tena Mungu kwa vigelegele na makofi. Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Mungu. Basi tufunge macho yetu, tuinamishe vichwa vyetu, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba yangu na Mungu wangu, mfalme wa amani, Mungu ketie kiti cha enzi mahali palipoinuka, naliinua jina lako na kulibariki nikisema ni asante hata kwa ajili ya sana majira haya ambayo umetupa tena kibali cha kuwa hemani mwako Bwana. Asante Yesu hata kwa ajili ya mpako wa mafuta wako mtumishi wako Gideon pamoja na familia yake Bwana. Asante hata kwa ajili ya kazi nzuri Mungu inaendelea mahali hapa Bwana. Tazama ni kwa neema yako na huruma zako Bwana. Asante hata kwa ajili ya watoto wako wa kiume na wa kike waliofika mahali hapa Mungu kwa ajili ya kusikiliza neno lako Bwana, maana wanaamini ya kwamba neno lako ni uzima, neno lako linaponya, neno lako linauhisha Bwana. Baba, sana majira haya tunaalika uwepo wa Roho Mtakatifu ushuke mahali hapo katamalaki kila juu ya kila mmoja aliyofika mahali hapa Bwana. Fungua masikio yako ya rohoni Mungu mfalme wa amani, ili wanapoenda kusikiliza neno hili Bwana likapate kwenda kuwaponya na kuwaganga wasirudi kama walivyotoka. Ni katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kuamini, na wote tuseme amen. Haleluya kanisa. Basi kichwa cha habari cha somo yetu siku ya leo inasema ya kwamba bila imani huwezi kushinda. Mtu wa Mungu, bila imani hatuwezi kushinda changamoto tunazozipitia. Bila imani hatuwezi kushinda mapito tunayoyapitia au magonjwa tunayoyapitia. Tunatakiwa tuwe na imani ili tuweze kushinda. Haleluya, wateule wa Mungu. Hebu tufungue katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 5, nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huko ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mstari wa 5, mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Haleluya, wateule wa Mungu. Haleluya kanisa. Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Mungu. Sisi hapa tumezaliwa na Mungu. Wachawi na waganga wamezaliwa na Mungu. Je, tunatakiwaje kuushinda ulimwengu kwa changamoto zilizopo katika ulimwengu wetu, kwa changamoto zilizopo katika dunia yetu? Ni mimi na wewe kuwa na imani, ni mimi na wewe kusimama kwenye imani ili tuweze kushinda. Lakini tusiposimama kwenye imani, mtu wa Mungu, hatutaweza kushinda, kwa sababu mambo ya ulimwengu huu ni mengi. Mstari wa 5 anasema kwamba mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Mtu wa Mungu uliofika mahali hapa, umepata neema ya kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Umepata neema ya kuamini ya kwamba Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Wako watu ambao hawajapata hiyo neema ya kuamini ya kwamba Yesu anaweza. Wanapita katika machangamoto nyingi, wanapita katika adha, wanapita katika magonjwa, lakini hawajui wakimbilie wapi, hawajui waende wapi. Wameenda mahospitalini wameshindwa, wameenda kwa waganga wameshindwa. Lakini wewe mtu wa Mungu uliofika mahali hapa, umepata neema ya Mungu ambayo ya kujua ya kwamba yuko mwana wa Mungu anayeponya, yuko mwana wa Mungu anayeokoa, yuko mwana wa Mungu anayefuta magonjwa. Mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, kinachotakiwa wewe ni kupandisha kiwango chako cha imani na kumwambia Mungu, tazama niko mahali hapa, ninajua ya kwamba teso nililokuja nalo mahali hapa nitaliacha, ugonjwa nilokuja nao mahali hapa nitauacha, umaskini nilokuja nao mahali hapa nitauacha. Nayo yote yanawezekana, mtu wa Mungu. Ni nini? Huwezi kushinda bila imani. Haleluya, wateule wa Mungu. Haleluya kanisa. Ni wewe kupandisha kiwango chako cha imani. Umeshaamini ya kwamba Yesu anaweza. Mimi na wewe tumeshaamini ya kwamba Yesu ndio kila kitu katika maisha yetu. Hatuna kimbilio lingine zaidi ya Yesu.
Hatuna kimbilio lingine kwenye matatizo tunayopitia au katika changamoto tunazozipitia zaidi ya Yesu. Haleluya, wateule wa Mungu. Kwa hiyo ni sisi kupandisha kiwango chetu cha imani na kumwambia Mungu, tazama niko mahali hapa na kutazama wewe Yesu, nimekuja na 1 2 3, naomba Yesu nisirudi kama nilivyokuja. Yote yanawezekana, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Hebu tukafungue tena katika kitabu chetu cha Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 35 hadi wa 42. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando kando ya njia akiomba sadaka. Na aliposikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini? Mstari wa 37, wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Mstari wa 39, basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, Ee mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, umepewa kuona, imani yako imekuponya. Haleluya, watu wa Mungu. Hebu tumshangilie tena Mungu kwa vigelegele na makofi, maana bila imani hatuwezi kushinda changamoto tunazozipitia. Hapa tunamuona huyu kipofu. Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja alikuwa ameketi kando ya njia akiomba msaada, na aliposikia makutano akipita, aliuliza, kuna nini? Haleluya, wateule wa Mungu. Wakamwambia Yesu Mnazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi sana kupiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Haleluya, wateule wa Mungu. Usipokuwa na imani, yamkini wako unataka kupiga hatua, yamkini katika biashara yako, yamkini katika kazi yako, yamkini katika utumishi wako, yamkini katika ndoa yako. Wana wako waliosimama wanapiga kelele kukurudisha nyuma. Wako waliosimama wanapiga kelele ili usiweze kuifanya kazi ya Mungu. Wako waliosimama kwa ajili yako wanapiga kelele juu ya watoto wako ili wasiweze kusonga mbele, ili wasiweze kufikia malengo yao. Lakini ukiwa na imani, unatakiwa usimame kama huyo kipofu alivyosimama, akasema, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Haleluya, wateule wa Mungu. Usimame kwa imani, umwambie Mungu, hata wakipiga kelele, mimi nakuona wewe Yesu. Hata wakipiga kelele, naona biashara nzuri mbele yangu. Hata wakipiga kelele, naona ndoa nzuri mbele yangu. Hata wakipiga kelele, naona watoto wangu wakisoma na wakipata kazi. Haleluya, wateule wa Mungu. Yako makwazo mengi tunayokutana nayo. Wako wanaosimama wanakuambia usiende kanisa fulani, pale hutamuona Mungu. Lakini shetani akijua kabisa kwamba ukifika mahali hapa ni lazima utaacha magonjwa yako hapa. Ukifika mahali hapa lazima utaacha umaskini wako mahali hapa. Lakini sasa wako waliosimama wakipiga kelele, wakizuia usije mahali hapa ili usiweze kumuona Mungu. Lakini ukisimama kwa imani, mtu wa Mungu, ukamwambia Mungu niko tayari. Haleluya, wateule wa Mungu. Ni lazima Yesu atakuponya. Ataangalia imani iliyoko ndani yako. Ataangalia ndani yako unataka nini. Je, unataka kuona? Je, unataka kazi nzuri? Je, unataka ndoa nzuri? Je, unataka watoto wazuri? Je, unataka mume mzuri? Haleluya, wateule wa Mungu. Kwa imani yote yanawezekana. Ukiangalia mstari wa 36 anasema ya kwamba basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi kupiga kelele. Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Mungu. Wako wanaokukemea ili usifanye kazi ya Mungu. Wako wanaokukemea ili kukurudisha nyuma kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Lakini wewe simama kwa imani, mwambie Mungu, ninajua umenipaka mafuta kwa ajili ya kuifanya kazi yako. Mungu, ninajua umenipaka mafuta kwa ajili ya kuieneza Injili. Haleluya, wateule wa Mungu. Simama kidete kwa imani, Mungu ataendelea kukusongesha mbele na kazi ya Mungu utaendelea kuifanya.
Wako waliosimama wakasema ya kwamba mtu huyu hataolewa, lakini mwambie Mungu, naona ndoa ya watoto wangu. Wako waliosimama wakasema ya kwamba hutaona wajukuu, lakini ukisimama kwa imani ukamwambia Mungu, mimi naona wajukuu, naona vitukuu. Haleluya, wateule wa Mungu, hayo yote yanawezekana. Ni wewe tu umesimamaje, umetengenezaje imani yako? Wako waliosema ya kwamba hutafikisha miaka 60. Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Mungu. Yamkini kwenye familia yenu watu wanakufa wakiwa na miaka 60, miaka 40, hakuna anayevuka. Lakini wewe uliokuja mahali hapa, wewe ambao umejua Yesu Kristo ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yako, ukaacha vitu ukaamua kukimbilia kwa Yesu, ukisimama kwa imani ukamwambia Mungu, mimi najua kwenye ukoo wetu tunakufa tukiwa na miaka 60. Kwenye ukoo wetu tunajua tukifika miaka 40 lazima tufe, lakini Mungu, mimi kwa imani nasimama nikisema ya kwamba sintakufa na miaka 60 wala 40, nitakufa na miaka 120. Haleluya, wateule wa Mungu. Yote yanawezekana ukisimama kwa uaminifu na kwa imani na ukamwambia Mungu, yote yanawezekana. Haleluya, wateule wa Mungu. Mungu wetu hajawahi kushindwa hata siku moja. Ni wewe tu umesimamaje, ni wewe tu unamwambiaje Mungu. Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Mungu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Sana majira haya Yesu anakuuliza, unataka akufanyie nini? Je, ni ndoa? Je, ni elimu? Je, ni biashara? Je, ni kazi nzuri? Je, ni watoto wazuri? Haleluya, wateule wa Mungu. Unaulizwa na Yesu sana majira haya, unataka akufanyie nini katika maisha yako? Je, unataka kumtumikia Mungu? Ni wewe ndani ya moyo wako na ndani ya nafsi yako umechukua hatua ya kuja madhabahu ya Mlima Moria, unatamani kitu ambacho Yesu anataka akufanyie. Ni wewe kusimama kwa uaminifu na ukamwambia Yesu, nataka unifanyie 1 2 3, naye atafanya, mtu wa Mungu. Haleluya, wateule wa Mungu. Maana hapa tunamwona Yesu anauliza kwamba, anamuuliza yule kipofu, unataka nikufanyie nini? Yeye alichotaka, alitaka kuona, alitamani kuona. Haleluya, wateule wa Mungu. Alitamani kuona kama wewe jinsi unavyoona. Alitamani kuona utukufu wa Mungu. Alitamani kuona matendo makuu ya Mungu. Naye mtu wa Mungu uliofika mahali hapa, atamani kuona matendo makuu ya Mungu anayoyafanya mahali hapa. Tamani kuona Mungu akikuponya. Tamani kuona Mungu akikuinua kiuchumi. Tamani kuona Mungu akikuinua tena kibiashara. Yamkini biashara yako ilikuwa imekufa. Yamkini ndoa yako ilikuwa imekufa. Yamkini watoto wako walikuwa hawaeleweki. Tamani leo Yesu akufanye tena kwa upya. Haleluya, wateule wa Mungu. Tamani Yesu akufinyange tena kwa upya. Tamani Yesu aitengeneze ndoa yako tena. Tamani Yesu aitengeneze biashara yako tena. Haleluya, wateule wa Mungu. Yote yanawezekana endapo utakuwa na imani ya kwamba Yesu anaweza. Mstari wa 42 akasema ya kwamba Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Haleluya, wateule wa Mungu. Na wewe kwa imani hii hii, amini ya kwamba teso uliokuja nalo utaliacha mahali hapa. Amini ya kwamba magonjwa uliokuja nayo utayaacha mahali hapa. Amini ya kwamba utasa uliokuja nao utauacha mahali hapa. Haleluya, wateule wa Mungu. Ni wewe tu kufungua moyo wako na kusimama kwa uaminifu na kumwambia Mungu, tazama niko mahali hapa. Nimepita mapito na magumu mengi, lakini nimesarenda Yesu, nimeamua kuja kwako, maana najua kwako kuna uponyaji, maana najua kwako kuna uzima. Haleluya, wateule wa Mungu. Usikubali kushindwa. Mng'ang'anie Yesu mpaka upate kila ambacho ulikuwa unakihitaji. Haleluya, wateule wa Mungu. Usikubali kushindwa, usikubali adui akushinde. We ng'ang'ana kwa Yesu mpaka kila ambacho ulitaka kutaka Yesu akupe. Yamkini ni nyumba nzuri, yamkini ni gari nzuri. Ng'ang'ana kwa Yesu kwa imani, yote yanawezekana. Haleluya, wateule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Sana majira haya, ruhusu Yesu aingie ndani yako ili akaondoe teso unalolipitia, ili akaondoe magonjwa unayoyapitia, ili akaondoe utasa ulio nao, ili akaondoe umaskini ulio nao. Haleluya, wateule wa Mungu. Hebu tufungue tena katika kitabu chetu cha Marko Mtakatifu ile sura ya 11 mstari wa 22.
Nami nasoma kwa msaada ya Bwana. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Haleluya, wateule wa Mungu. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Nani alikuwa anaambiwa? Ni Petro. Haleluya. Alivyokuwa njiani na Yesu, Yesu aliona ule mtini ambao hauna matunda, akaulaani, akamwambia kuanzia sasa utakauka. Haleluya, wateule wa Mungu. Ule mtini ukakauka. Siku ya pili alivyorudi akakuta ule mtini ulivyokauka, akashangaa, akamuuliza Bwana wake, imekuwaje? Akamwambia, huamini? Amini tu kwamba Mungu anaweza. Nawe mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, amini kwamba Yesu anaweza. Amini kwamba Yesu anaweza kutoa ugonjwa ulioko ndani yako. Amini ya kwamba Yesu anaweza kutoa mateso yaliyoko ndani yako. Amini ya kwamba Yesu anaweza kuwafinyanga upya watoto wako tena. Haijalishi walisema ya kwamba wewe utakufa na magonjwa ya ukimwi, haijalishi walisema ya kwamba wewe utakufa na magonjwa ya presha, utakufa na magonjwa ya sukari. Amini ya kwamba Yesu anaweza kuyafuta ndani yako. Haleluya, wateule wa Mungu. Mtu wa Mungu uliofika mahali hapa, tengeneza kiwango chako cha imani. Mtazame Yesu peke yake, usimtazame mtu yoyote. Tazama Yesu peke yake, ndio atakayekuwa msaada wa maisha yako, ndio atakayekuwa msaada wa watoto wako, ndio atakayekuwa msaada juu ya familia yako. Anasema niite nami nitakuitikia. Utamhitaji kama huna imani, mtu wa Mungu. Lakini ukiwa na imani hata chembe ya haradali, utamwita Yesu naye atakuitikia. Utamwita Yesu naye atakupa majibu ya haja ya moyo wako. Haleluya, wateule wa Mungu. Sana majira haya basi tutengeneze viwango vyetu vya imani ili tukapate kwenda kumuona Mungu siku hii ya leo, ili tusirudi na magonjwa, tusirudi na umaskini, tuache mahali hapa tukapate kwenda kurudi na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Basi hebu tumshangilie tena Mungu kwa vigelegele na makofi. Basi tuinamishe vichwa vyetu, tunyoshe mikono yetu juu, tukamshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba yangu na Mungu wangu, mfalme wa amani, Mungu keti kiti cha enzi mahali palipoinuka, ninakushukuru Mungu hata kwa ajili ya sana majira haya Bwana. Watoto wako wa kike na wa kiume wamelisikiliza neno lako Mungu mfalme wa amani. Tazame neno hili Bwana lisiishie mahali hapa Bwana, bali likawe mbegu iliyotukuka ndani ya mioyo yao Mungu mfalme wa amani, wakapate kwenda kuliishi neno lako Bwana, maana neno lako ni uzima, likapate kwenda kuwa taa juu ya maisha yao Mungu mfalme wa amani, wakapate kwenda kutengeneza kiwango chao cha imani Mungu mfalme wa amani, ili wakapate kwenda kukuona hata katika yale wanayoyapitia. Ni katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen. Tumshangilie tena Mungu kwa vigelegele na makofi.